Sawa. Naam, ni wananchi ambao wamefanikiwa tena kuchukua alama tatu muhimu katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza na wanafikisha jumla ya unbeaten 45. Hapa ni katika moja ya vibanda umiza vinapatikana huku katika maeneo ya Mji Mpya mkoani Morogoro. Naitwa Hussein Boli, sauti ya Laxy TV ndio inayopatikana hapa. Nyuma ya kamera yuko Abedi Hiza, tunakwenda kuwazungumza tupate hisia. Faza, habari yako?
Safi, habari bwana.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Anaclet Ngagile.
Unbeaten 45 leo imefikisha.
Ni kweli.
Labda kipi hasa ambacho kimekufurahisha katika mchezo huu wa leo?
Kilichonifurahisha kupata ushindi tu katika mchezo wa leo.
Ushindi katika mchezo wa leo.
Naam.
Zaidi mnaelekea kujikita kileleni mkiwa na alama zaidi ya 17, mnakwenda kufikisha alama ya 20 sasa hivi.
Naam.
Mnamwacha mtani mbali. Unamwambiaje mtani?
Mtani ajiandae, shughuli ya kushangilia kwenye gari kubwa la wazi inarejea kwa mara nyingine.
Shughuli?
Ile ya kushangilia kombe kupitia gari la wazi inarudi kwa mara nyingine.
Ushindi wa leo umekufurahisha, lakini wa goli moja.
Ushindi wa leo haujanifurahisha sana kwa sababu nimepata goli moja, lakini kikubwa pointi tatu.
Kikubwa pointi tatu.
Pointi tatu.
Asante. Kwanza mambo vipi?
Poa, niambie.
Mambo yanasemaje kwanza?
Fresh kabisa.
Goli moja leo mmepata alama tatu mbele ya Geita. Nadhani mchezo ulikuwa mgumu.
Mchezo ulikuwa mgumu. Geita tukikutana nao inakuwa mechi ngumu. Wewe unakumbuka?
Mgumu unakuwa wapi sasa?
Unakumbuka Geita kwetu wanakazaga. Pili tuliwafunga kwa tabu goli moja dakika za mwanzoni tu, lakini likalala hilo na leo moja hilo limejirudia.
Nabi anaendeleza unbeaten akiwa anaiongoza Yanga. Unaiona unbeaten Yanga ikiwa inaendelea zaidi?
Mimi nasema itaendelea zaidi.
Kwa nini?
Hakuna mtu anaweza akatufunga katika nchi hii. Yanga hii imekamilika. Imekamilika. Hakuna nchi, hakuna atakayetufunga.
Unadhani labda asili ya mafanikio sasa ni ipi? Amekukosa mtani Simba, lakini pia leo Geita amekukosa. Labda siri ni ipi?
Mafanikio, wachezaji wanajituma, wanajituma na wanajua nini wanachokwenda kukifanya na wanajua tukutana nani tucheze mpira wa aina gani. Geita wagumu, kwa hiyo kama wagumu Geita, sisi tunatakiwa tucheze mpira wa kiugumu vile vile. Tukutana na watu laini na sisi tutacheza mpira laini, tutawafunga nyingi.
Penalty ya Bernard Morrison.
Penalty ni maamuzi ya refarii, lolote linaweza katokea, yale ni maamuzi ya refarii.
Kwa nini unasema maamuzi? Watu wameanza kupiga kelele, mbona kama alishikia nje?
Labda wakuangalia vizuri. Labda wakuangalia, sisi tuangalia vizuri ni penalty halali kabisa ile.
Unamfikishia salamu zipi sasa mtani ambaye yeye pia alishindwa kukufunga na umemwacha kwa alama, amefungwa juzi kati na Azam?
Sasa ajitahidi kushikilia bomba. Ajitahidi kushikilia bomba. Sisi ndio tunaondoka hivyo.
Mtibwa alikaa kileleni akaja ukamshusha. Kuna yote anaweza akaja kukushusha pale kileleni?
Nani sidhani kwenye timu hii, kwenye ligi hii kama kuna mtu anaweza akaishusha hiyo.
Kwa nini? Mimi nataka unitafutie mtu wa Simba tuzungumze naye.
Hakuna. Watu wa Simba hapa wapo, lakini sio kama watakuja kwa sababu wakishaona mafanikio ya Yanga sidhani kama, ngoja niwajaribu kuwatafuta niwaone hapa. Lakini mimi na imani watu wa Simba sijui kama watazungumza.
Nitafutie bwana.
Haya, ngoja.
Na wakati ananitafutia mashabiki wa Simba, nikwambie Yanga wamevunja rekodi ya moja ya vilabu vikubwa sana hapa duniani. Nataka niseme chini duniani. Liverpool alikuwa na unbeaten 44 mwaka 2019 2020, lakini Yanga leo anafikisha unbeaten ya 45, na watu walikuwa wakicheki boli hapa. Boli lilikuwa likitembea. Goli la Bernard Morrison pekee ndo limewapa nafasi ama limewapa Yanga kuendelea kujizalia pale kileleni. Mimi niseme shukrani sana ambaye umekuwa ukitutazama. Anaendelea kutafutia mashabiki wa Simba kama wapo. Lakini uzuri ni kwamba wacha tuendelee kuwatafuta. Mwanadada huyu hapa. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Ni mwanadada pekee hapa huenda nimekushuhudia ukiwa unatazama mchezo wa Yanga dhidi ya Geita Gold. Ni shabiki wa timu gani?
Mi Yanga, Yanga damdam.
Yanga dam dam.
Kufa kupona.
Leo hii mmepata unbeaten nyingine, ushindi.
Ndio, ndio. Sisi si mabingwa?
Mnaendelea kutamba mtaani huko.
Sisi ni mabingwa.
Msimu huu nadhani ama bado mapema sana msimu huu kuendelea kupanda gari la wazi kwa ajili ya kushangilia ubingwa.
Kabisa, ishaonekana. Maji na mafuta yashajitenga. Maji na mafuta yashajitenga. Yaani ishaonekana.
Ukiwa na maana gani?
Yaani ikiwa na maana ya kwamba tayari tushajulikana mabingwa ni nani msimu huu.
Mabingwa mbona imekuwa mapema sana bwana.
Yaani kwa nikiwa na maana gani kwamba hakuna timu yoyote hapa Tanzania ambayo inaweza tena kumfunga Yanga, hakuna. Ndio maana nakwambia tayari ubingwa tushachukua, upo mikononi mwetu.
Kwa maana yake huenda mkamaliza ligi pasipo kufungwa.
Yaani haiwezi kutokea kwamba sisi tukafungwa tena, hakuna kitu kama hicho bro.
Mimi nikushukuru.
Asante.
Na tunaendelea kuzungumza na tunaendelea kupiga stori za hapa na pale. Faza, habari yako?
Safi, habari za leo?
Kwema.
Kwema kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Mdidi, katibu wa Yanga tawi la Mji Mpya.
Mchezo umeuona?
Mchezo nimeuona.
Una neno gani?
Mchezo mzuri. Kwa sababu nikisema mzuri kwamba Mantiki yetu sisi lengo letu ni pointi 3.
Mbona ushindi kama mwembamba sana?
Au si ni mwembamba ni sawa, kwa sababu hana si timu nayo inacheza nayo vile vile. Na wao itaka matokeo, lakini ndio hivyo tena. Bahati haikuwa si yao.
Bahati haikuwa Goli pekee la Bernard Morrison, penati.
Si yao, eh. Naam.
Watu wanaanza kupiga kelele.
Hiyo sio tatizo. Kwa sababu penati sio kwamba imekuja kirahisi. Baada ya shughuli kubwa na kuzidiwa ndio mpaka ikapeleka penati. Kwa hiyo sio kazi mchezo, ni kazi kubwa tu.
Kileleni kuna baridi linazidi kuongezeka.
La vipi hilo?
Na baridi.
Eh?
Kuna Mtibwa chini yenu pale, kesho anaenda kucheza na Simba.
Hiyo kwa hapa Tanzania sisi hatuna timu ya kutusumbua kichwa. Hata Mtibwa akishinda, sisi sasa hivi ndio gari imeshawaka, tunaondoka mbele kwa mbele tu.
Hamna kurudi nyuma hiyo.
Daima mbele. Si kauli mbiu.
Moja kwa moja.
Kauli mbiu daima mbele.
Hautamuonea mtani, tutarajie kumuona mtani akiwa pale juu.
Kwanza Mtani hana level kukaa sehemu moja na mimi kwa sasa hivi.
Kwa nini?
Hana level hiyo.
Wewe unadhani siri hapa hasa ni ipi? Nabi amefanikiwa kufikisha unbeaten 45 leo hii akiwa amekusanya zaidi ya alama 100 na
Yule ni professional. Ni professional. Kwa hiyo ana uzoefu na mechi, ana uzoefu na timu, na sasa hivi kwa sababu timu kiasi imeshaanza kukaa vizuri kwa sababu wameshakaa kwa muda mrefu na mwalimu wetu.
Vipi coach nani bwana kochi jeupe la engineer limuongeze pale Juma Mgunda kwenye kikosi cha Yanga?
Juma Mgunda? Sasa Juma Mgunda pale anafanya kazi gani kwa Yanga?
Si kocha?
Pengine awe mokota mipira. Pengine awe yaani awe pengine okokota mipira tu.
Kwa nini?
Hana uwezo pala kukaa katika Yanga Juma Mgunda. Kwanza Mgunda kutu shamba. Haiwezi kuwa kocha kufundisha timu.
Sawa. Yanga imekuwa ikipata matokeo nje ya Dar es Salaam na ndani ya Dar es Salaam.
Naam.
Labda unadhani kwa nini inakuwa hivyo? Haichagui, haibagui kwenye viwanja, yoyote anayekutana anapewa dozi.
Tatizo kwamba ina wachezaji wazuri na wana mori na kazi yao. Wana wachezaji wazuri na wanaipenda kazi yao na ndio maana wanapata. Alafu kikubwa zaidi ni ushirikiano kati ya viongozi, benchi la ufundi na wachezaji.
Ukiambiwa leo hii umpe man of the match, uchague mchezaji wako bora, nani?
Kwa Yanga.
So kwa Yanga si timu mbili zimecheza.
Ya hii mechi ya leo?
Ya Yanga na Geita. Uchague mmoja kutoka Geita ama Yanga.
Mchezaji ambaye amecheza sana au nampendekeza
Mzuri, umpendekeze ambaye amecheza vyema, amecheza vizuri.
Pale nampendekeza baba mwenye nyumba anaitwa siku hizo.
Nani?
Feisal Salum Abdallah Toto.
Faisal.
Naam.
Sawa, kituo kinachofuata ni kimataifa. Vipi huko?
Huko haina shida, tushajiandaa, makosa yetu tumejua kwamba wapi na viongozi washaifanyia kazi hilo.
Viongozi wamefanyia kazi.
Naam.
Mimi nikushukuru sana.
Asante
Na mtazamaji wa Laxy TV sauti ya kitaa, sisi tunatamatisha hivyo, wana Yanga akiendelea kujinadi. Tumefanya jitihada za kuwatafuta mashabiki wa Simba lakini wamekosekana, wanasema wameota mbao, wamekula mbao, wamekuja kuangalia mchezo wa watani wao lakini haya bwana. Na kituo kinachofuata kwa Yanga ni moja kwa moja anakwenda kucheza mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain ambao utakwenda kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Unbeaten 45 kwa mwananchi. Wenyewe wanasema wala hawalingi. Haya bwana, mimi pia nawatangaza kwenu wananchi ambao wamefikisha unbeaten 45 na watarejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kombe la shirikisho. Mimi sina la ziada, naitwa Hussein Bodi, kijana kutokea Matipuli, nyuma ya kamera alikuwepo Abedi Hiza. Endelea kutufuatilia Lux TV sauti ya kitaa, kwa maana ya YouTube tunatumia Lux TV pamoja na Instagram. Pale YouTube usiache kusubscribe. Bye bye.